Kubwa ni kuendeleza mahusiano zaidi. Ningetamani kuona vyama vya wakulima na viongozi wa wakulima ambao ni imara, lakini ningetamani pia kuona vyama vya wafugaji vikipata viongozi imara. Unajua wakijenga mahusiano mazuri watapunguza sana migogoro, lakini tunataka viongozi wenye sifa ambao ni imara, ambaye anaweza kaambia kundi lake hapa mmekosea, fanya hivyo, tutajenga Kiteto ambaye inaendelea kuwa imara zaidi. Unajua mimi naamini kwenye kujenga taasisi zaidi kuliko kwa mfano mtu mmoja, kwamba mtu mmoja ndiye ahangaike kuleta watu pamoja, hiyo haiwezekani. Kwa taasisi kubwa kubwa kama za wakulima na wafugaji tukipata viongozi imara, alafu hata mie nitatamani huko mbele siku nikifanya ziara niwe na mwenyekiti wa wakulima hapa na mwenyekiti wa wafugaji hapa. Tunapofanya ziara, tunapokutana na changamoto zinazosemwa na wananchi, na wao wasikie, ili ifike wakati fulani fulani wao wanakutana na kuzungumza. Na ningetamani huko mbele baadaye tuwe na kama jukwaa hivi la wakulima na wafugaji kukutana kuzungumza mambo yao. Mimi na imani kwamba watu wakizungumza wenyewe watatengeneza majawabu kuliko kufikiri kwamba majawabu yanatoka sehemu nyingine. Majawabu ya muhimu, kwa sababu watu hao ndio hao, wakulima hao hao ndio wafugaji hao hao, na ndio wanakiteto wenyewe hawa hawa. Lakini leo ningetamani uimara wa vyama hivi, nikipata fursa leo kwa mfano ya kutafuta leo kwa mfano nikitafuta nafasi ya mwenyekiti wa wakulima akutane na waziri wa kilimo kwa mfano, najua kabisa watajadiliana mambo ambayo ni changamoto ya wakulima huko. Au nikimfanya leo mwenyekiti wa chama cha wafugaji akutane useme na waziri wa mifugo, aweze kujadiliana naye na kusema waziwazi na kwa ujasiri mkubwa changamoto za wafugaji. Nadhani wakiwa wao ndio wanasema zaidi kwenye makundi yao haya, itawajenga, lakini na wao itawafanya waonekane kwamba wana kazi katika.